Amen, amen, amen.
Basi mtu wa Mungu Ibrahim anaweza kaongea jambo hata awasalimie kidogo hapo.
Haleluya, watumishi wa Mungu na watu wote kwa ujumla. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa uzima aliotupa hata kwa ibada tunazofanya.
Amen.
Kwa kweli nikiangalia hata mimi sikuwahi kuwaza kwamba huenda kuna muda patakuja kuonekana kwa muonekano kama huu.
Amen.
Lakini alivyotoa wazo mtumishi Alex kwamba hapana, tufanye hiki na hiki. Tuliona kweli ni wazo jema. Hata tulivyoanza tulianza tu kama utani utani, lakini tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda basi wanazidi kubadilika sana. Hata kila siku ninavyokuja natamani kweli ukaone mazingira ambayo umeyatengeneza. Kwa kweli amekuwa sababu sana ya hamasa kwamba tukienda mbali. Kwa mfano jana tumetoka tumeenda Katumba tumerudi, lakini tulivyotoka tu kurudi tunatamani kwamba tungeshinda hapa tuone mazingira yetu yanaendeleaje saizi hawajaharibu. Kwa kweli hapana, imekuwa sababu sana kutuhamasisha kwamba tusogee sana karibu na hema muda wote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa elimu za baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kwamba hapana, zimekuwa sababu sana na hata kufanya hivi vitu vinakuwa hamasa ya kwamba nisogee karibu na hema kila mara, maana uje uangalie kwamba umekaa sawa uparekebishe tena.
Amina baba, amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana. Amen.
Amina, amina. Tunazidi kumshukuru Mungu sana kwa sababu kama alivyoongea kamanda hapa, kufanya vitu vya akili kunaleta hamasa kubwa ya kuomba, kwa sababu ukiwa unaingia kanisani tu uende ukaombe, mwisho wa siku anakuwa ni maombi ambayo hayana hamasa. Anakuwa anasema, mbona jana niliita hizi Yesu afu kesho yake hazikuendelea kitu.
Naam.
Lakini kufanya kitu kama hiki, mimi nimejifunza sana, nimejifunza hapa. Natamani mimi nifikie, sababu ni mazingira ambayo nikasema hapana, yani hapa hamasa ya kuomba ni kubwa. Yaani mazingira yanakuvuta uombe, yani yanakuvuta uombe. Mimi namshukuru Mungu sana. Basi nikutakie neema ya Yesu Kristo iwe nawe. Amen.
Amen.